Kenya utauziwa propaganda, Kenya utauziwa uongo, kila chochote unataka na utauziwa bure bila kulipishwa. Mimi nataka niseme hivi, Mama Samia Suluhu yeye hata kifo cha Rais Magufuli alistuka, hata yeye alistuka, hakuwa anajua chochote. Na Mama Samia Suluhu, hakuna mahali Mama Samia Suluhu yeye alisema anataka kiti cha urais. Alichukuliwa akiwa hata kwa nyumba, akaletwa ili achukue mahali pa John Pombe Magufuli. So mimi nataka nikashifu hawa watu ambao wanaharibia huyu mama jina, hawa watu ambao wanaeneza uvumi, na hii uvumi inatoka katika taifa letu hii, na ndio unapata taifa la Kenya, problem ya Wakenya, Wakenya wanapenda umbea sana, Wakenya wanapenda propaganda, Wakenya wanapenda uongo, Wakenya wanapenda yani kuchukua ile neno wanaipika ili sasa ndio ionekane neno kubwa. Kwa mimi naambia Wakenya wenzangu, tafadhali, tafadhali, hata kama unachukia Mama Suluhu Hassan, mpatie tu heshima yake. Kama vile umeona Mheshimiwa Rais Ruto vile ameenda katika taifa la Tanzania, ile heshima amepatiwa. Mwandishi wa Biblia kukosa kusema nabii ana heshima kwao. Ruto ananyimwa heshima hapa, lakini Tanzania amepatiwa heshima na zile sifa zenye wamemiminia mpaka hata mimi nikastuka. Kwa mimi nataka niseme hivi, Wakenya tafadhali tuwe na kitu inaitwa heshima. Wakenya tumeharibika akili na matusi, tumeharibika akili na madharau kwa viongozi, tumeharibika akili na viburi na propaganda, ndio imetuharibu akili. No wonder unakuja unapata Kenya bado tunarudi tu pale tumetoka. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Mama Samia Suluhu ni rais, umkatae umkubali, yeye ndo amekalia hiyo kiti na hakuna vile mtafanya. Mumejaribu mkapeleka maandamano kule, ilishindikana. Mama Samia Suluhu ako hapo. Kwa hivyo vitu vya kwanza kusema sijui Mama Samia Suluhu ameua sijui nini, we kama uko na ushahidi enda kotini umstaki. Kama taifa lake ndo limemkubali, majeshi wakamwapisha, wewe ni nani? Wewe utapiga tu maneno, utakuwa tu maneno bure. Unaona? Yaani unajua wanasema utaongea lakini hakuna action yenye unateka. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nimepongeza sana huyo mbunge hapo Tanzania kwa parliament. Nimeona yale maneno ameongea kwa Mheshimiwa Rais Ruto na hata akamtolea unabii, na nikajua kweli Mungu anatumianga chombo kidhaifu kuongea. Wende kawa hapa Kenya, manabii wa Kenya hawakupatiwa unabii kwa Ruto, lakini ameenda amepata unabii kule Tanzania kwa mbunge. Mimi nafurahi sana. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais Ruto, yeye kuingia hapo, hakuingia kwa akili zake. Kuingia kukuwa rais, hakuingia kwa akili zake. Alilipia gharama na akalipia gharama kubwa sana. Ndio unamuona leo hii ako katika kiti cha urais. Kwa hivyo hata kama wewe unasema unaweza toa Ruto, kuwa tayari kulipa gharama. Mimi nataka niseme hivi, watu wa Tanzania, msikubali kuuziwa propaganda ya Wakenya. Wakenya ni wambea. Wakenya ni wambea kabisa. Na mkinunua umbea wa Wakenya, mtabomoa nchi yenu. Mkinunua tu umbea wa Wakenya, uongo, propaganda, mtabomoa nchi yenu, mtachoma nchi yenu. Msikubali mtu anatoka huku akuja wauzie umbea, auzie uongo, mchome nchi yenu. Na nchi ya Tanzania ni nchi ambaye ijawahi kuwa na vita, unaona? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, nchi ya Tanzania ni nchi yenye iko na demokrasia. Ni nchi yenye iko na demokrasia. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Watanzania msiige taifa la Kenya. Taifa la Kenya, hapa Kenya sisi ni kama tuko na kichaa, nikisema hivyo. Maana hapa Kenya utapata yani ile kitu ati kwa sababu maandamano iko kwa katiba. Sasa unapata maandamano yenye inatumika hapa Kenya ni ya kubomoa, Ni ya kuchoma, ni ya kuiba, ni ya kuua. Hizo ndo maandamano ziko hapa Kenya. Yenye haiwezi, ndo unapata nchi inazidi kurudi nyuma. Badala muendelee mbele, mnarudi nyuma. Kwa sababu gani? Mnatumia hii kitu mmepatiwa na wale wenye walipigania hii katiba walimwaga damu, lakini kwa sababu nyinyi mmekuja kujua tu Kenya katiba imeruhusu twende maandamano, sasa mnaitumia kwa intention mbaya. Mnaitumia kwa intention mbaya ya kwenda kuibia mwenzako, ya kwenda kupora mwenzako, ya kwenda kuua, kwenda kumwaga damu, kwenda kusababisha maovu. Na wenye walipigania uhuru hawakupigania kwa hiyo intention. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya, mimi naongea na nyinyi, tafadhali, tafadhali, hata ukienda nchi mgeni, yani tabia tu, dunisha tabia yako tu, tabia. Mimi Mudavadi alisema nini? Mudavadi akasema unapoenda nchi nyingine mgeni, jua katiba ile nchi sio katiba yenye nchi unatoka.
Sani igolo miloko telo
Unapoenda ile nchi nyingine, jua ile iko na katiba yake.
Chwade ji kanyo manyiso ni nuseyiero katiba wacho ang'o?
Hauwezi enda pale ulete ile propaganda, ulete ile kiburi, ulete ile ubaya yenye unaletanga kwa taifa lako.
Katiba emomiyo kawuono.
Huko utaenda na utanyoroshwa na hiyo taifa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya, unapoenda nchi nyingine, jua umeenda mahali pengine, hapo si kwenyu, hapo ni kwingine. Nataka nirudi niongee hii ya Babu Owino.
Ya babu? Sawa.
Mimi nataka niseme hivi, Gaucho ni kijana mdogo na Gaucho amejilea kisiasa na Gaucho ni mtu amekuwa na bidii. Gaucho hata ndo afike kwa Raila Amolo Odinga, Gaucho afike mpaka hata kwa Ruto, haikukuwa rahisi. Gaucho amepitia changamoto. Ukiona Gaucho ameinuliwa, amefika kiasi hicho, ni nani amepatia Gaucho kazi? Ni Mluya ambaye ni Sakaja. Mbona Sakaja hakupatia Mluya akapatia Mjaluo? Kwa sababu Sakaja yeye anataka kitu inaitwa usawa. Alipatia Gaucho, alitaka usawa. Hakutaka ati isemekane ati yeye ni mkabila amechukua Mluya akamweka hapo. Na ukiona mtu amepatiwa nafasi kama hiyo, kuna kitu kimeonekana ndani yake. Gaucho chenye mimi nampenda, Gaucho si muoga, jambo la kwanza. Aya, Gaucho ni mchapakazi. Gaucho ni mtu ambaye anajielewa. Gaucho sio ule mtu ambaye utakuja utishe. Ukiangalia hapa hapa Mama Lucy, kumekuwa na maovu mingi imekuwa hapo. Na mimi najua Gaucho akiwa hapo hivyo, hiyo maovu yote inaenda kumalizwa hapo hivyo. Mimi nashangaa sana nikiona mbunge wa Embakasi East, yani anaenda kudiscuss mtu kama Gaucho. Surely. Yani ni kama Gaucho ndo amekuwa project yako, ni kama Gaucho ndo amekuwa your speech, ni kama Gaucho. Acha nikwambie, kama umefail watu wa eneo bunge lako, umewafail peke yako, wachana na Gaucho kama vile matako zimeachana. Wachana tu na Gaucho kama vile matako zimeachana. Kama umefail watu wako, shauri yako. Umetoroka kwako, umeanza kukimbilia kiti kikubwa. Kama umeshindwa kwako, unaendaje kwa sasa wewe, hata mi napenda kuquote Biblia sana. Kama umeshindwa kukuwa mwaminifu kwa hii kidogo, je, hii kubwa yenye unataka utapata? Umeshindwa kuwa mwaminifu. Unahangaisha hata wale wadogo wanajaribu kuinuka. Ukiangalia Gaucho sio mtu unafaa uende atukae chini uanze kumdiscuss. Wewe ndio unafaa ufurahie Gaucho. Unaanza kutuambia ati wewe ukiingia governor utavuta Gaucho kazi. Unavuta Gaucho kazi, wewe ni Mungu. Wewe ndio umemweka hapo. Acha niseme hivi. Sisi tunajua kuna wale viongozi hutaka kuua ndoto za wenzao na mmoja wao ni huyu. Yaani haufurahii kuona mwingine amewekwa juu. Na ndio unapata hata unaweza pata shark. Shark ni samaki mkubwa sana. Akiwa pale kwa bahari, huwa hapendi samaki wadogo, anamezanga wote. Huwa anameza wote. Sasa huyu ni shark. Ati unataka kumeza ndoto ya Gaucho. Hiyo hauwezi. Ati unataka kumeza, hauwezi meza ndoto ya Gaucho. Ni Mungu amemuinua, amemweka hapo. Na Mungu ametumia Sakaja. Vile Sakaja aliinuliwa na Raila Amolo Odinga, ndio hivyo Sakaja amerudisha mkono kupitia Gaucho. Sakaja amerudisha mkono. So kwa hivyo, wewe wivu yako ikunyonge tu. Nyongwa na hiyo wivu. Ikunyonge ukilala, ikunyonge ukiamka, ikunyonge ukitembea.
Lakini mimi nataka niseme hivi, Gaucho uongozi ishazaliwa ndani yake, na Gaucho, mimi nakuambia my brother, endelea hapo, usikanyage gia, endelea, waaibishe kabisa. Walikudharau wakasema hujasoma. Wacha niwaambie bwana, wacha niwaambie, Mungu tumia vyombo vidhaifu. Unaweza kuwa umesoma, uko na madigrii, uko na madiploma, lakini Mungu akuaibishe na ule hajasoma. Like the way umeshaaibika, si ushaaibika mbunge mpaka sisi, si umeaibika? Si umeaibika? Kama unaweza enda kudiscuss Gaucho tukikuwa governor ati utamvuta kazi. Hata mimi naomba Mungu hiyo governor uione tu kwa Viusasa, uione kwa Viusasa. Wacha vile unadanganywa na online, asijui ma TikTok ama hizi mamisafara mnaenda hizi, mkizungu mkitangatanga ni kama mmepoteza mwelekeo. Na ndio kwa maana Raila Amolo Odinga akasema aje? Akasema heri wabaki wachache lakini na msimamo, sio malaya wa siasa. Na hii ndio ile kitu Raila alisema. Tunaona malaya wa siasa wanatangatanga wakizunguka huku wakieneza uvumi wa uongo, wakieneza umbea, wakitaka kugawanya Wakenya. Mnatumiwa na watu wa mlima, eh? Narrative ile ya divide and rule. Mnataka sasa nyinyi mnatumiwa ndio mtu divide. Ati sisi Waluya, Wajaluo mtu divide na watu wa, na jamii ya nini ya Rift Valley. Hii haiwezekani. Haiwezekani. Tutasimama kidete na sisi tunasema hivi. Sisi tutafuata mwongozo wa Raila Amolo Odinga, tutafuata maneno yenye ya uongo na upotoshaji, hatutafuata hiyo. Nikimalizia, nataka niambie Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, mimi ninaunga Cherargei mkono sana. Ninaunga Cherargei mkono sana. Wewe huwezi niambia uko kwa nyumba yangu na kupatia chakula, na kupatia pa kulala, na kupatia pa kuoga, na kupatia kila kitu, lakini wewe ndo unataka kutoka nje unipige. Yaani nakupea kila kitu lakini hauridhiki. Unataka utoke nje unipige. Uhuru Kenyatta, Ruto alimpatia ma CS na ma PS. Huyu Uhuru Kenyatta akatoka nje kwenda kudanganya majenzi mjipiganie. Yeye anaenda anatengeneza pesa huko, lakini Gen Z ako na njaa, anakuja ni mchochezi, anaanza kusema majenzi mjipiganie. Sasa hiyo ameshachukua kina Kambogo amewaweka kwa serikali. Kina Lee Kinyanjui amewaweka kwa serikali. Amepatiwa PS, amepatiwa CS, na wote ameenda amechukua Wakikuyu. Huyu mtu si mkabila. Ni kabila gani yenye aliweka hapo? Ukiona Raila Amolo Odinga yeye alibalance. Kuna Mluya, kuna Mjaluo hapo. Lakini Uhuru Kenyatta, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, mimi nasema hii mswada ipitishwe. Uhuru Kenyatta yeye anataka kubomoa Kenya. Anafaa retire apumzike. Kwani bado anataka kurudi kwa siasa? Miaka 10 tumempatia heshima yake. Sijawahi sikia one term. Leo hii anaenda kulipa viongozi wengine hapa. Anawamwagia pesa yenye alipora akiwa uongozini ili akuja bomoe Kenya. Mimi nasema Uhuru Kenyatta anyang'anywe kila kitu, mpaka gari ya polisi, hata kama viatu alipatiwa na serikali avuliwe yote. Avuliwe yote, hata kama hiyo nywele, hata kama nywele alinyolewa na kinyozi, tunataka yani akuwe kipara. Haitakuwa ati mtu unasaidiwa. Serikali imepatia Uhuru Kenyatta security mpaka mali yake, mpaka familia yake, hapa ndani na huko nje. Lakini itakuwaje leo hii ati wanakuja kutuambia ati Uhuru Kenyatta? Bwana, mimi ile kitu nataka niseme hivi. Uhuru Kenyatta, wewe ndio unataka kubomoa ODM. Hawa kina Sifuna unawatumia kama bridge. Wacha tukuambie Uhuru Kenyatta, hakuna mwenye alikuhangaisha ukiwa uongozini. Unatumia kina Sifuna, unatumia kina Orengo, unatumia kina Babu Owino, kina Osotsi, hao unawatumia, hao unawatumia. 2027 hii election itawajaji. Na mimi nawaambia nyinyi mnatumika viongozi, be very careful. Thank you.
Na anatembea, mguu imevunjika anatembea. After hiyo ndio tena unaenda kwa x-ray. X-ray ya bei ya Mama Lucy na x-ray ya private ni the same. Sasa hii ni ya serikali ama ni private? Kama hii hospitali Mama Lucy hii ni ya mtu personal, watu waambie ni ya mtu personal, si ya serikali tujue. Hii Mama Lucy hii mnapika, tuambiwe kama ni hospitali ya mtu mwenyewe binafsi ama ni hospitali ya serikali. Na jana nilisema hapo, nitasema vizuri sana. Nilikuwa nawaangalia, nasema tu hao watu wanacheza si sana. X-ray Na napelekwa x-ray 2000, mguu naweka tu hivi. Picha ya dakika moja 2000 shaenda. Na wauliza sasa, mmoja nauliza tu hawa. Na analipa. So Mr. Speaker, mimi kuna vitu zingine hii Kenya hii imeisha. Hiyo hospitali hii kama ni ya mtu, hizo pesa zinamuendea. So hiyo hospitali ilikula pesa yangu ngapi? 800, 500, 2000.
Peke yake.
3,000 na ngapi?
Peke yake.
Na ni sikutumia transport ama nilitumia transport?
100,000.
Sasa ngoja uone. Mimi hiyo kama unajilipia. Lakini mwenye ako na SHA.
So una.
Mimi sina SHA, sana nafanya nayo nini? Mimi nilikuwa najilipia peke yangu. Na mwenye alikuja hapo, mwenye ako na SHA, mama mzee mwenye ako na malaria, unaweka jina yako kwa system, alafu SHA wanakata 100,000.
Kumbe inafanya.
100,000.
Kumbe inafanya.
So unaulizwa how comes 100,000 inaendana na SHA?
Kumbe inafanya.
100,000 inaendana na SHA aje? Hata kama ni wizi, si waibe kidogo. Si waibe tu kidogo hii kwa SHA yao. So Mr. Speaker, mimi hiyo nimemalizia hiyo maneno ya SHA, maneno ya Mama Lucy, na mimi sitawahi rudi hapo Mama Lucy tena. Mr. Speaker, in 5 minutes and you nimemaliza 3 minutes.
Wewe ni mgonjwa, usiongee sana.
Wewe ni mgonjwa, usiongee sana. Utaanguka hapa kama utaanguka hapa.